Wa Yanga namna hiyo. Yes, makofi basi tafadhali. Namna hiyo mabingwa akikutana ndio mambo yanakuwa hivi. Safi kabisa. Ndio mpunga huo zaidi ya shilingi milioni 262 Yanga anakabidhiwa leo. Safi. Sasa tukapata kumbukumbu hapo hapo itakuwa vizuri zaidi. Ndugu zangu wanahabari, pate kumbukumbu za kutosha. Naam. Safi. Rais anampongeza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi naye anawapongeza, anaambia asanteni sana. Hii ndio maana halisi ya kudhamini mabingwa. Shukran sana. Asante. Saidia.
Kuendelea kuwa wadhamini wa Young Africans. Tungependa iwe hivyo. Bahati nzuri Rais wa Young Africans amesema naye vile vile wangependa kuwa na mahusiano ya kibiashara kwa maana ya sponsorship iweze kuendelea kati ya Young Africans na SportPesa. Kilichopo katikati yetu ni mazungumzo na makubaliano. Hivyo sasa hivi mazungumzo na makubaliano ndiyo jambo ambalo linaloendelea kati ya pande mbili hizi. Hatuwezi katika kipindi hiki tukaanza kusema tumekubaliana hiki, tumekubaliana kile. Tunahitaji muda ili tutakapofikia mwafaka, wananchi kupitia kwenu watakwenda kufahamishwa kwamba tumekubaliana kukubaliana ama vinginevyo. Lakini cha msingi, kama mlivyomsikia President na sisi umenisikia kwa kauli yangu, tungependa kuendeleza mahusiano haya. Asante.
Shukrani. Tumeridhika ndugu yangu. Swali lingine? Safi eh? Haya. Kuna una nyongeza nyingine? Haya.
Sawa, swali langu kwa President Engineer Hersi Said. Kwanza hongera kwa kubeba kama rais pamoja na hiyo kamati yako ya utendaji na management ikiongozwa na CEO Andrew Mtine kwa kubeba mataji matano msimu huu. Na bila shaka kama ambavyo mwenyewe umesema hapa, kiu kubwa na malengo yenu makubwa msimu ujao ni kwa ajili ya CAF Champions League ambayo mnakwenda kushiriki. Pengine kile ambacho kimewakwamisha msimu uliopita, msimu huu mtakwenda kupambana kuhakikisha kwamba mnafanikisha. Ni kwa kiasi gani mashabiki lakini pia wadau wapenda soka nchini wanapenda kufahamu pengine malengo ya Young Africans. Msimu juzi mlifika katika hatua ya robo finali. Naamini inawezekana ni malengo zaidi ya robo finali.
Karibu sana Rais.
Nasib, ninakushukuru sana. Klabu ya Young Africans ni moja katika klabu kongwe barani Afrika, timu ambayo ina historia kubwa katika mipaka ya ndani ya nchi, lakini kiukweli hatujawa na matokeo mazuri sana huko kwenye mashindano ya kimataifa consistently, kwa maana ya kwa ufuatano. Toka klabu imeanzishwa 1935 hatujawa na matokeo mazuri consistently kama tuliokuwa nayo hapa ndani. Na Afrika ni challenge nyingine kubwa sana, na tunaweza tukataka tu ku undervalue kwamba timu inaweza ikaja tu ikafanya vizuri. Mashindano ya Afrika ni mashindano yenye demand kubwa, mashindano yanayotaka timu ifanye vizuri katika kila hatua, na inapokutana na challenges pia inatakiwa ifikie hayo malengo. Kwa hivyo kwenye CAF Confederation tuliweza kufika finali msimu wa 22-23, Baadaye tukaleta focus kwenye Champions League. Msimu unaofuata tukaenda robo finali, msimu ambao kabla ya hapo kwa miaka 25 tulikuwa hatujafika hata kwenye makundi. Kwa hivyo tulivyoingia robo finali ilikuwa ni achievement. Ilikuwa ni achievement kubwa kwetu. Msimu unaofuata ambao ni msimu huu uliokwisha, tukaishia kwenye hatua ya makundi. Lakini kwetu consistently tulikuwa tumeshaanza kuingia kwenye makundi mara mbili mfululizo. Malengo ya Young Africans yatabaki kuwa kwenye makundi. Hayo hayo malengo yatabaki kuwa kwenye makundi. Tunataka tuingie tena kwenye makundi msimu unaofuata. Na kwa culture yetu sisi watu wa Yanga, tukishaingia kwenye makundi kitakachofuata ni historia. Kwa hiyo bottom line, next season utakuwa msimu wetu wa tatu kuingia kwenye makundi. Lakini nataka niwahakikishie tukifika kwenye makundi tutabadilisha upepo. Lakini malengo ni hatua ya makundi. Na msisahau itakuwa ni mara yetu ya tatu. Huu ndio msimu wetu wa pili tumeingia kwenye makundi. Msimu ujao tuta target makundi hayo hayo, na kwenye makundi pale tukishaingia tu tutakutana tena kwa ajili ya kutengeneza achievement au target nyingine. Lakini katika kuliendeleza kujibu swali lako, sisi kama Young Africans tumejipanga vizuri sana kwa mwakani. Tutafanya usajili ambao utakuwa ni wa kimalengo na wa kimkakati kwa ajili ya kufikia hayo malengo ya makundi. Na kwa sababu wachezaji watakaokuja watakuwa na quality ya juu, na wao hawataishia kwenye makundi, tutawatengenezea standard nyingine baada ya kuingia kwenye makundi. Asante sana.
Safi. Naamini rais ameeleweka vizuri kabisa. Tukutane kwenye makundi, alafu baada ya hapo ndio utajua kinachofuata. Naam, niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, lakini pia ni shukuru sana.